Nyie fungeni macho ya kwenu. Wanyosheni mkono. Nyie wa mbele hamtatamka chochote, ni wale watu wa nyuma, ili kuondoa hii roho ya nyoka. Baadaye tutaombea vile viashirio. Sema Bwana Yesu. Mama Mary njoo hapa. Na ule Julista Mrombo. Mama Mary wa sio ni wa Mbarusi ni wa Misasi. Sogea huku. Sogea mara moja. Hiyo mikono ipae hivi kidogo. Alafu geuza. Weka sasa hivi. Angalia, naona nilivyonyoosha. Hiyo, funga macho. Geuza Mama Mary, Mama Mary cheupe. Sema Bwana Yesu. Sauti mko wengi lakini mna shida. Yesu wa mbele mtaongea, ni wale wa nyuma. Sema Bwana Yesu. Sio watu ndio waita mnaongea. Watu ndio waita nyamazeni kimya. Sauti ndio inatakiwa ingie ndani yenu, wale wa kule nyuma. Sema Bwana Yesu. Hawa watu wamegeuziwa mikono. Na ndio maana uchumi wao unayumba mara kwa mara. Kwa jina la Yesu. Na mimi pia ambapo nimenyoosha mikono, ule uchumi, hiyo roho ya nyoka, hiyo roho ya Yezebeli ambayo imekamata uchumi wao, ambayo imekamata uponyaji wao, kwa jina la Yesu tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto. Nyie tulieni, tuangalieni vitu vinavyotendeka. Angalia. Baba, ninakata hii roho ya mila, nyoka, roho ya mzimu ambayo inakamata elimu ya watoto, roho ya mzimu ambayo inakamata uchumi wa kina mama hawa, wa kina baba hawa, kwa jina la Yesu. Angalia, nawasha moto juu, angalia ndani ya kichwa, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto, roho ya kichawi naiunguza, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto, moto unawaka tu, angalia moto unawaka tu, kuanzia kwenye hiyo miguu, kwenye hiyo miguu, kwenye hiyo miguu, kwenye hiyo miguu. Narudisha biashara yako, narudisha biashara yako, narudisha elimu yako, narudisha elimu ya watoto wako kwa jina la Yesu. Moto, moto unawaka kwa huyu binti, moto unawaka, moto unawaka hapa, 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 hapa. Huu moto ni mkubwa. Piga nguvu ya kichawi, iachie maisha yako, iachie maisha ya wajukuu. Yaani wanachezaje vizuri? Nyanyua mkono. Hapa, angalia, unaona hivi? Unaona hivi? Angalia. Angalia. Achia biashara yako. Achia uchumi. Uchumi. Uchumi wako. Uchumi, ngua. Subiani makata, ngua. Ngua kwenye hiyo miguu, hiyo miguu ni moto. Hicho kiuno ni moto. Kila kitu ni moto. Mnyanyue, mnyanyue bado. Bado. Ngua. Ngua kwa moto, ngua kwa moto, ngua kwa moto, ngua kwa moto. Ngua kwa moto, ngua kwa moto. Ngua kwa moto. 1, 2, 3, free. Shari kule. Nakata mawasiliano ya kuzimu kwa jina la Yesu. Piga! Nimeona mtu wa umri wangu jamani. Piga, ngoja nimfungue sawa sawa arudi vizuri. Piga hii mapepo ambayo imekamata maisha yako na watoto wako. Piga, ng'oka kwa jina la Yesu. Balozi huyu amewahi kupanga kwako. Ukumbuke. Piga, ni mtu wa umri wako. Mlete, mlete. Mlete nimfungue. Si mfupi, hazeeki. Kwa jina la Yesu. Piga, ng'oka, funguka huko ulikokamatwa. Kwa jina la Yesu. Piga, ng'oka. Ng'oka na kuchomoa, achia mikono. Na kuchomoa kwa kwenye uchumi. Na kuchomoa. Na kuchomoa. Na kuchomoa. Piga, ng'oka. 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 Piga, funguka kwa jina la Yesu. Kristo.
Kwenye mwamba waliokukamata, piga kwa jina la Yesu. Piga ng'oka. Free. Piga hii nguvu mbaya ambayo imekaa ndani, ambayo inasumbua maisha yako. Piga ng'oka pepo. Achia baraka zake. Piga ng'oka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Piga mikono yake mlioikamata mkaigeuza, achia, mwachie ubinti. Funguka. Leta hapa. Piga ng'oka kwa jina la Yesu. Jini makata, piga ng'oka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Piga makata, achia. Achia. Achia mwili. Piga ng'oka huko ulikokamatwa kwa jina la Yesu. Hicho kibuyu alichokuwekea ndani wakakufunikiza akili yako. Piga na chomoa akili yako. Funguka uchumi. Funguka uchumi. Saidie. Piga ng'oka. Ng'oka. Achia uchumi wake. Achia uchumi wake. Achia uchumi wake. 1, 2, 3. Piga, unakaa kwenye uchumi kwa jina la Yesu. Ungua. Ungua, rudisha uchumi wake. Rudisha uchumi. Rudisha. Rudisha. Na hapa rudisha, rudisha. Rudisha. Piga, funguka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mwacheni huyu mwanaume. Piga, ng'oka kwa jina la Yesu. Hapa funguka. Funguka. Funguka, pokea uchumi, msaidie huyu. Piga, ng'oka huo uchumi ambao umefungwa ukafungika kwa jina la Yesu. Nafungua wateja ambao mmewakamata, piga, ng'oka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na kutoa kwenye chumba ambacho wamekufungia na makofuli. Piga, nafungua hicho chumba. Hicho chumba kifunguke. Chumba kifunguke. Piga ili pepo ambalo linacheza na maisha yako, limekunyonya damu likakumaliza. Njoo nisaidieni basi. Mbona kaa? Yeye unajibosti, unajua. Unajibosti. Piga, ng'oka kwa jina la Yesu. Fungua. Unakaa kwenye huu mwili kwa mamlaka gani? Ongea. Nauliza, unakaa kwa mamlaka gani? Eti unakaa kwa mamlaka gani? Eh? Piga kwenye kifua kwa jina la Yesu. Ngua! Unakaa kwa mamlaka gani? Nauliza. Unakaa kwa mamlaka gani? Ongea. Ongea. Piga kwenye hicho kifua kwa jina la Yesu. Piga kwenye hicho kiuno. Hicho kiuno chake ni moto. Hicho kiuno chake ni moto. Free. Naitwa nani? Eh? Eh? Agatha. Sio Marcelina. Eh. Hili jina nani amekupa?
Na wazazi wangu.
Wazazi wako. Au ulilipenda kabisa? Eh?
Ndio.
Wewe ni msichana ni mama?
Msichana.
Msichana. Wa miaka mingapi?
19.
19. Na unapenda kumuona Mungu? Kabisa. Sogea hapa. Niangalie mimi. Niangalie. Bado unasoma au ilikuwa ndio hivyo tena? Bado unasoma. Nyosha mkono kwangu. Nyosha mkono. Niangalie mimi tu. Mungu ameweka thawabu hapa. Kuanzia sasa wale waliokuwa wanakumiliki hawatakumiliki tena. Angalia, utaona nguvu ya Mungu imekuja kwako. Bado hebu mwekee mkono hapa kichwani. Bado kuna kitu kiko hapo.
Unaona, angalia, kuna kitu ambacho kinaleta uzito kila mara. Mara nyingine ukiwa umelala ukinyanyuka, inakuwa kama mtu amebeba boga, yani zaidi ya hapo. Kwa hiyo leo Mungu anakuponya. Baba, katika jina la Yesu, asante maana umemponya ubinti na amekuwa huru kuanzia sasa. Funga macho yako, sema napokea nguvu za Mungu. Tamka tu. Tamka tu. Tamka tu. Tamka tu. Tamka tu. Sema kuanzia sasa hawatanifunga tena. Afya yangu itarudi vizuri. Na mimi naitwa Marcelina wa sasa. Bwana amekufungua rafiki. Huyu mlete hapa huyu. Kwa jina la Yesu, waliokamata afya, piga, achia. Mleteni, mleteni bado, mleteni hapa. Kwa jina la Yesu, piga, narudisha afya yako. Nyanyua, nyanyua. Acha chini. Niangalie mimi. Nyosha mkono kwangu, nyosha mkono. Nyosha tuangalie.